95 nchi zote duniani zilikutana kule China kujadili hali ya uwezeshaji wanawake kiuchumi na katika nyanja za usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kulikuwa na mikakati ambayo imepangwa ambayo inalenga kwenda kuwezesha wanawake katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo moja ya mafanikio ambayo tunayaona kama Tanzania na tunajivunia kutoka kwenye maadhimio yale ya ule mpango wa Beijing ni pamoja na sisi kwamba tumefanikiwa kuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo yote ilikuwa kuna maeneo ya kiuchumi, kuna maeneo ya kiuongozi, kuna maeneo ya kijamii. Kwa hiyo ni wapi tumefanikiwa? La kwanza ni hilo, lakini pia na mengine mtasikia kadri maadhimisho yanaendelea. Na sisi kiuchumi tumeweza kufanikiwa kama mnavyofahamu, wanawake wengi wamepiga hatua kubwa sana kwenye biashara. Miaka hiyo ya 90 ungeulizia Tanzania ni nani mwanamke anamiliki kampuni, sidhani kama walikuwa hata wanazidi watu 10 wangapi. Lakini sasa hivi tunaona wanawake wengi kwanza wako kwenye biashara, zaidi ya asilimia 54 ya biashara ndogo nchini ndogo na za kati zinamilikiwa na wanawake. Kwa hiyo ukiangalia ni hatua tumepiga, lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine tumekuwa na wanawake wengi sana wameingia kwenye biashara, wamekuwa walipa kodi wazuri, wanachangia uchumi wa taifa lao. Lakini hawa wanawake ambao pia wamefanikiwa kuingia kwenye biashara tumeona wamezalisha ajira na tunaona nchi yetu inapiga hatua. Kwa ni mafanikio mengi nchi yetu imepata, tumeona kwenye nafasi za uongozi ongezeko la wanawake wengi, lakini tumeona katika maeneo mbalimbali kwenye elimu, watoto wa kike. Kwa hiyo yote mliokuwa mnayaona, serikali inakuja na hiyo mipango ya kuhakikisha watoto wa kike wanapewa fursa ya kusoma ni sehemu ya kutekeleza hayo maadhimio ambayo leo ametufikisha hapa. Sisi sote tulioko hapa tumeweza kushiriki na kunufaika na programu mbalimbali za serikali. Lakini nizungumzie tu kuhusu kwamba tutakuwa na aina namna mbili za watu kushiriki katika kuwania tuzo hizi. Ya kwanza ni tuzo ambazo watu hawapendekezani. Kwa hiyo ni aidha ambaye anafikiri anamiti vile vigezo anaweza kuapply kwa kujaza form. Lakini ya pili tutatoa wigo kwa, au tutatoa nafasi kwa jamii. Mtu yoyote anaweza kumnominate mtu, lakini kumnominate tu haitoshi, kwa maana kumpendekeza labda Rehema kwamba anafaa, hiyo haitoshi. Utampendekeza, lakini baadaye majaji wataangalia vile vigezo, kama amevifikia basi ataweza kupata nafasi ya kushinda. Kwa hiyo mwaka huu tutaangalia wale wanawake ambao ni vinara hasa, kwamba wamefanya mambo makubwa ya kuwakilisha taifa letu katika hii miaka, maadhimisho ya miaka 30 ya platform ya Beijing. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye tutaonesha viwango ambavyo wanawake wamefikia kwa miaka yote 30 hii.
Tunapoendea siku ya wanawake duniani, tumejipanga kwa mambo ambayo tuna ushiriki mkubwa. Kwanza katika maandalizi mazima ya kitaifa, na vile vile sisi kama TWCC tumejipanga. Kwa hiyo kubwa tunapenda kwanza kabisa kushirikiana na serikali na kupokea maelekezo ya serikali. Tunajua kabisa mambo mengi ambayo unapanga. Kwa hiyo niseme tu sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania na sisi kama mnavyojua wafanyabiashara katika ngazi zote na katika sekta zote kuanzia Tanzania bara mpaka Tanzania visiwani, kote sisi tupo, na kwa hiyo tuna shughuli mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba katika kipindi hiki tutashiriki katika ngazi ya kitaifa kule Arusha kama tunavyojua tupo kule, na vile vile tutakuwa na shughuli zetu ambazo tumezipanga. Kwa hiyo leo hii tunapenda kuwatangazia umma na kuwatangazia wanawake popote walipo na vijana, kwa sababu sasa hivi TWCC tunayo pia idara ya vijana, tawi la vijana. Kwa hiyo mipango hii yote itashiriki na kuwezesha kwamba TWCC tunahakikisha tunasimama na kuelezea mafanikio mbalimbali ambayo tumefikia, lakini tunajipangaje sasa kuendeleza huduma zetu kwa wanawake na vijana katika kuwanyanyua kiuchumi na kuboresha biashara.